Guys, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi my people? Hope mko fiti, mko freshi, mko welo welo. Guys, ni kutulia tu now. I want to address on this matter here, why the officers are not driving themselves. Kuna watu wanajiuliza kama issue ilikuwa Kokoto anataka kugongesha kwa gari, kwa nini wenyewe wasijiendeshe? Now iko hivi. From the start Kokoto amekuwa rafiki wa karibu sana wa Godfrey from the start, hata before hizi skendo zote zipatikane, na amekuwa akimuendesha tu. Remember, Kokoto is not arrested. Kokoto ni uchunguzi na investigation inafanyika ukiwa na yeye. Na hapa mahali imefika ni ile tu Kokoto anachokozwa na maswali anakasirika. Kokoto mwenyewe pia hawezi jigongesha gari, haezi, ni hasira tu ako nayo. Na the thing is, hata kitu ambayo ilifanya Kokoto ni kama anataka kuingia gari ingine akaiondokea, ni kwa sababu maswali zilizidi, akasikia vibaya. Yaani maswali zilikuja, anaulizwa hii hajajibu, huyu anaulizwa hii hajajibu, huyu anaulizwa hii, so akafeel vibaya kabisa. The other thing, there is a certain case yenye ilikuwa inafuatiliwa na wakati fulani, kesi fulani ilikuwa inafuatiliwa, I don't know, lakini afisa Godfrey alikuwa mhusika, then walikuwa wanaendesha hiyo gari ya huyo msee, wakiitumia hiyo gari. Na what happened, ilikuja hiyo gari ikaleta kesi mingi sana, na since ni ukweli walikuwa wana drive, kuna vitu kadhaa walilipia wao maafisa wao wenyewe wenyewe. After sasa huyu mwenyewe kuona enyewe hata kesi anaweza walalishia maafisa, so kuna ile ngori ilikujanga akawageuzia. Yani sijui ilikuwa what really happened, lakini kuna kesi ilikuwanga tu wakageuziwa wao wenyewe. Now they cannot, they wawezi guza hiyo gari ati wana drive wao wenyewe. One thing nimekuambia, Godfrey na Kokoto wamekuwa mabeshte, so anajua yezi fika kiwango ya wao kujigongesha wapi kwa gari, kuwagongesha kwa gari. Kitu ingine, hata mi sahii tuseme nichukue hiyo gari ati nataka kudrive, afisa Mailu na huyu afisa mwingine anaitwaje, huyu CS hawezi kubali. Hawa sasa mnajua tu kawaida yao, wanaonanga ni kama sisi tuko pale juu ya content, so kuna vitu hawezi ruhusu. So si ni kutulia tu, mimi na cameraman wangu ni kutulia tu, tufanye shughuli zetu zile zimetuleta hapo, lakini hatuwezi ongea. Si unaona hata kama saa hii Mailu ananitafuta maneno sana, afisa Mailu anangoja tu kidogo kidogo, kitu yote tu itatokea manzee, usikie we kijana, nilikuambia jana, ni si kuanzia saa hii, ni kuanzia kitambo. So I'm trying kitu yote najua italeta shida, mimi na avoid kabisa kabisa. Sitaki story yote kwa kitu ambayo inaweza leta shida. Jua dau unajua mahali situation iko saa hii, sitaki kuongea. Si unaona mara ya kwanza nilikuwa naongea, saa hii nimetulia. Saa hii nimetulia tu nikusikizia. Nikiongea nashikwa bare, nikiongea unasikia sasa sitaki. So mambo na kusema kwa nini huwezi jiendesha? By the way, wewe mwenyewe mwenye unauliza hiyo swali hujui the consequences, si ati hawezi, haujui consequences. In fact, all of them wanajua kuendesha gari, lakini hujui consequences ya wao kukataa. Haujui sababu wao wanakataa. Until ujue ama uko kwa the same same situation, ndio unaweza jua maneno ambayo inafanya wao wakatae. Unaona? So wajakataa kwa ubaya, si ati wajui kudrive ama si ati wataki kitu fulani. Kuna cases wanaziavoid ambazo ziliwapata last time na they won't allow that again. So wadau, stay tuned eh. Thank you so much kwenye watu wame subscribe, na kama huja subscribe, make sure ume subscribe, u like the video na uache comments yako hapo hivyo. Peace out, tukutane baadaye. Bye. Yo.